Tarehe 21 nikukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo tarehe 21 ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema Ronaldo hakamatiki Russia, aipaisha Ureno, aitupa nje Morocco. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mwambusi aifunguka Azam FC, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na aliyeipeleka Simba FIFA atua JKT Tanzania, habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na Serengeti Boys kuingia kambini leo, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Uwoya achafua hali ya hewa mtandaoni. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema kocha Yanga kutua na striker mpya. Basi hizo ni tetesi za usajili kwa kocha Yanga kutua na striker mpya. Huyu ni mwenye Zahera ambaye yuko huko kwao, atakaporudi basi huenda akarudi na striker mpya. Serikali kujenga viwanja vya michezo. Na habari nyingine nasema Morocco yafa kiume ni huko Urusi katika kombe la dunia. Boko atamba kutoa tuzo mchezaji bora. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema rekodi bora ya ibeba Senegal ni baada ya kuibuka na ushindi dhidi ya Poland. Na habari nyingine katika gazeti nasema saa 19 zilivyokuwa chungu Russia kwa Misri, Morocco. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Sida Argentina kuiua Croatia, Messi apotezewa dimbani leo, rekodi Griezmann mbeleko Ufaransa. Hilo ni gazeti la Nipashe likiwa na habari kubwa hiyo. Na habari nyingine nasema Ndemla Simba kimeeleweka, japo kuna habari tena zingine zinadai kuwa mchezaji huyu tayari amekwisha kunyakuliwa na wapinzani wao wakubwa Yanga. Sasa hatujui lipi ni lipi, tusubiri mpaka hapo baadaye tutaweza kufahamu ukweli kuwa Ndemla kabaki Simba ama kaenda kule kunako timu ya Yanga. Gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha kubwa ya mechi kati ya Ureno na Morocco ambapo Cristiano Ronaldo anaonekana akiwa amechupa akipiga kichwa akiwa anaifungia timu yake goli hilo la ushindi. Kenya ataka kiwango cha Ronaldo Messi. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe katika upande wa michezo na pamba na habari kubwa nasema maskini Juma Abduli. Nini kimemkuta Juma Abduli? Basi nunua gazeti lako la Jamvi la Habari uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Neymar aishtua Brazil, habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema uraia pacha muhimu, asema kipa Pamba. Habari nyingine nasema Suarez ataka Urusi, Suarez atakata Urusi. Basi gazeti jingine ni gazeti Mtanzania Fikra Kinifu katika upande wa michezo na pamba na habari kubwa nasema Cristiano Ronaldo azidi kupasua anga Urusi, apiga bao tamu Ureno ikiua Morocco 1-0. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sugu kuipeleka mahakamani Basata, habari kamili katika ukurasa wa 23 paliposema kwamba yeye sio Diamond wala Roma, sasa ataiburuza Basata mahakamani. Katika upande wa burudani na gazeti la Rai Sport leo Alhamisi na pamba na habari kubwa nasema Tanzania wana cha kujifunza Urusi. Nini kilisibu Argentina, Ujerumani, Brazil? Hili ni swali ni kuhusiana na kombe la dunia kuonekana kwamba timu hizi hazifanyi vizuri sana, japo ni mechi za kwanza tu, tuone mechi zingine zitakuwa namna gani. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema huyu ndiye Tarimba aka Mbeki awapiga KO waliokuwa wakimpinga, wafanya kikao kizito, sasa ni full kicheko Jangwani. Na habari nyingine, Ronaldo ni shida, atupia tena akiingoa Morocco, Suarez aitimua Saudi Arabia. Na habari nyingine nasema Mtanzania mzigoni kombe la dunia leo, bibi yake amwombea dua. Haya mambo ya Yusuf Poulsen ni sawa tu na ile ya Barack Obama wa Kenya. Yaani Marekani japo ana asili ya Ukenya. Vile vile Poulsen naye ana asili tu ya Tanzania, lakini sasa Ndio kama hivyo tunavyoona kwamba anafanya mambo mazuri huko uraia pacha. Basi hiyo ndio inaonekana kwamba sasa umuhimu unakuja hapo kwamba endapo tungekuwa na uraia pacha, basi labda tungeweza kumtumia mchezaji huyo na kuweza kutusogeza mbele kidogo. Habari nyingine katika gazeti hili nasema Boko asema nina hasira na Gor Mahia. Na habari nyingine nasema kocha Yanga kiza kinene. Shida nini tena kwa Mwinyi Zahera au ni yupi tena mwingine? Basi ni gazeti lako hili la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema bosi Simba asema wanaotubeza watashangaa. Huo ndio usema ujio wa kocha msaidizi wa Mourinho. Bosi asema wanaobeza watashangaa zaidi. Na habari nyingine katika gazeti asema mjelajela aponda kiwango cha Brazili. Wilshere awaliza mashabiki Arsenal. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa na pamba na habari kubwa nasema ni shida. Ronaldo atupia tena kuingoa Morocco. Suarez aitimua Saudi Arabia. Pogba amsafirisha kinyozi wake. Na habari nyingine nasema Wilshere awaliza mashabiki Arsenal. Daktari asema Neymar mbona fresh tu. Na Janko Zola aubwaga uchambuzi kisa ukocha Chelsea. Zola aubwaga uchambuzi kisa ukocha Chelsea. Na habari nyingine nasema Fekir asema jeraha si sababu kutotua Liverpool. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Simba ya nasa kitasa Mkenya. Ndemla Mo Ibra Yanga dili ni moto. Ndemla Mo Ibra Yanga dili ni moto. Haya bwana. Habari hizo ndio zinaendelea kupamba moto. Ndemla na Yanga, Ndemla na Mo Ibra kuwa dili sasa ni moto. Kichuya ajibu wapewa mchongo. Ni mchongo gani huo? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ryan Giggs kumpeleka Bare United. Uchaguzi Jangwani hadi Manji. Uchaguzi hadi Manji ni huko Jangwani, kwamba sasa hakuna kufanyika uchaguzi mpaka Manji arejee. Haya bwana, hivyo ndio vituko vya soka la Bongo. Habari nyingine katika gazeti nasema Messi analo hilo, Pogba kiulaini. Messi analo hilo, Pogba kiulaini tu. Habari kamili katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Mwanaspoti. Na habari nyingine katika ratiba ya kombe la dunia leo Alhamisi ni Argentina na Croatia saa 3 usiku. Ndio mechi kubwa ambayo inatumainiwa na watu wengi wakitaka kuiona Argentina ikifanya vizuri. Na mwisho wa gazeti la Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema CR7 Cristiano Ronaldo ni shida, awavushe Ureno, ataka paundi milioni 1.35 kwa wiki. Ndio gazeti la Mwanaspoti ambalo linahitimisha kurasa za michezo kwa siku ya leo. Na habari ya mwisho kabisa nasema tetesi za mastaa majuu, Wilshere aondoka Arsenal, saini yake kugombewa. Saini yake kugombewa. Basi kwa siku ya leo gazeti Mwanaspoti ndio linahitimisha kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani na habari za hapa nyumbani.